Angalieni, kuna mtu mmoja juzi kajiuzuru ubalozi jana, leo asubuhi anasema dada yake katekwa. Leo asubuhi. Mnajua na lengo gani? Anataka kuharibu kwamba nchi hii kuna watu bado wanatekana. Haki ya Mungu, hatari.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Miezi miwili ijayo watu wanaenda kupiga kura. Miezi miwili ijayo, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, miezi mitatu watu wanaenda kupiga kura. Nataka nikuombeni Waislamu, mjitokeze mkapige kura. Ukiacha utachaguliwa, usije kulaumu. Haki ya Mungu. Kura ina muhimu sana. Wallahi wa billah. Kupiga kura ni ibada. Nabii Isa alayhi salamu amezaliwa na mama anaitwa Mariamu. Yule mama alipozaliwa pale wazee walikuwa wanamgombea. Zakaria na wazee wengine walikuwa wanamgombea. Malaika akatumwa na Allah, kawaambie wale wakitaka ufafanuzi huu wapige kura. Basi zikapigwa kura za kalamu, ikawa inatupa kura, kura ikamwangukia Zakaria. Zakaria akamchukua Mariam aliyemtoa Nabii Isa alayhi salamu. Maana yake nini? Baada ya yule Mariamu kukubaliwa kukaa kwa Zakaria, Zakaria akawa anashangaa, huyu Mariamu anakula chakula, huyu kakitoa wapi? Mariamu anawaambia Allah ndio amenihifadhi chakula. Baada ya kupigiwa kura. Sijakwambia ukachague chama gani, kupiga kura ni muhimu. Sijakwambia, utajua mwenyewe. Ukiacha watakupigia. Watakupigia wenzio. Hakuna kulalamika, oh wakati huu mbaya, sijui nini, sijui rais kafanyeje, hali ya maisha mbaya. Marekani kwenyewe wana shida. Marekani mji mmoja tu walikuwa kwa Muammar Gaddafi. Acha usifanye mchezo. Gaddafi alikuwa mtoto akizaliwa anaandikiwa passport. Ukikua nyumba unajengewa, unalipiwa umeme, maji, ukitaka kuoa mahari. Haki ya Mungu tena. Lakini nchi zote zilizobaki unatafuta mwenyewe. Na kama kuna mtu anielewi mimi, hatonielewa. Amani tuliyokuwa nayo tunafanya ibada, ndugu zanguni, ni kitu muhimu sana. Angalieni, kuna mtu mmoja juzi kajiuzuru ubalozi jana, leo asubuhi anasema dada yake katekwa. Leo asubuhi. Mnajua na lengo gani? Anataka kuharibu kwamba nchi hii kuna watu bado wanatekana. Haki ya Mungu, hatari. Hatari. Ndugu zangu, nakwambieni tunafanya ibada. Tulikuwa tunasikia hotuba hapa. Tumetulia. Ikipigwa mizinga hapa we utulia. Hapa si msikiti unaitwa Mwendokasi. Siku imechafuka hapa, wakipita hapa na buti zao hapa. Hapa utulii kusikiliza hotuba. Yaani watu waishapewa nchi, wanaambia jamani, haya shikeni wenyewe. Msikitini ya mji hapa. Niulizeni mimi mwenzenu, niulizeni. Shehe wakati anakimu hapa, nilifikiri anataka kuniambia nipite. Kilichonikuta mimi Kongo, kuna mji nilikwenda Kongo, nimeambiwa kuswalisha, nimetoa salamu kwenye rukuu hapa. Salamu alaykum wa rahmatullah. Nimepigwa bunduki, nikaona nikiinuka hivi itanipata mimi, basi imetokea hapa. Hatujaenda sijda wala hatujaenda nini. Wewe unafanya mchezo wewe. Tena kama nyinyi Waislamu nyie tena ndio msingie kabisa katika kuvuruga. Tena nyie acheni kabisa. Tumuombe Allah. Yaani amani ikiwepo, wallahi tutamwabudu Allah, tutaswali, tutatoa sadaka zetu Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billah. Wallahi nataka nikwambieni, amani ni kitu muhimu sana sana sana. Kuna watu hapa, waulizeni wazee wa zamani hapa, wapo wazee wa zamani hapa, lakini hawajawahi kushuhudia vita bado. Mmezaliwa zamani, mna miaka karibu 80. Mimi sasa hivi ukitaka kunipeleka Kongo Ukitaka kunipeleka Kongo sasa hivi, kwanza tunaingia mkataba. Nikifa utawalea wanangu. Tunaingia mkataba kwanza, kwa sababu kilichonikuta nakijua. Yaani bunduki zinapigwa, jua linawaka, na wauliza wale na wahubiria Waislamu, jamani hiyo nini? Wanasema shehe, hayo mawingu. Yaani mabomu wanasema ni mawingu, mvua inanyesha. Wanajua wakiniambia nitaacha. Wallahi wa billahi wa tallahi, wallahi ndugu zanguni, hii nchi ni tunu. Waulizeni Somalia, waulizeni Rwanda, waulizeni Kongo. Rwanda nimekwenda mimi, nataka nimalizie hapa, wakati wanapigana Wahutu na Watusi. Niulizeni mimi, ndio mtu wa kwanza, ndio mtu wa kwanza kutoka Buguruni. Niulizeni mimi, nimekwenda kuona vichwa vya watu 300,000 kanisani wameuawa, 300,000 wamehifadhiwa, 300,000 kwenye kanisa la Nyamata. Amani ilivuruguka. Alafu angalia Mungu alivyokuwa fundi. Watusi na Wahutu hawakuuana. Waislamu walikuwa wakija wanaswali, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, wanapeana mikono. Watusi na Wahutu Waislamu hawakuuana. Hii maana yake nini? Kwamba Waislamu ni watu wa amani. Takbir. Na amani ni ibada ya Allah. Toka manabii wote, Adamu, Hudu, ni sijui wote, Swale, Ibrahimu, Lutu, Yakubu, Zulkifil, Shuaib, Suleiman, wote wote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuja kuleta amani katika ulimwengu. Bila amani huwezi kumwabudu Mungu. Ndio maana Waislamu ukiamka tu asubuhi ukikutana na mwenzio unasema assalamu alaikum, amani ya Mungu iwe kwako. Yohana 17:20-17, Yesu anawaambia wanafunzi amani iwe kwenu. Mtume anasema katika Qur'ani 10:10, maamkizi ya peponi ni assalamu alaikum. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nchi yetu hii katika vuguvugu linalokuja tupite kwa amani, tuendelee kumwabudu Allah mpaka mwisho wa umri wetu. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Semeni amin. Maana maneno haya naongea, kuna mwingine anasema nimetumwa. Sijatumwa. Asema huyo Mazinge kishachukua hela. Sijatumwa. Mimi najua. Nyie mna pasipoti nyie. Nyie watu wa sokoni mna pasipoti? Ni akuulizeni nyie watu mnauza, mna pasipoti nyie? Utakwenda airport utapanda ndege bila pasipoti? Hii? We vipi? We vipi wewe? Usifanye mchezo. Na nyinyi mwe mabalozi, mabalozi wa amani. Haki ya Mungu, bila amani wewe bila amani huzai watoto, bila amani utakaa na mke wako mnaangaliana, bila amani sokoni uji. Wezi napigwa, utakuja hapo Buguruni. Tena sio ile d d a ile t t t t t inatoa t t t t t, utakuja hapo. Kuna mtu alibeba paka Kongo, kuna mtu alibeba paka. Paka alijua mtoto, paka katulia kwa harufu ya risasi. Paka hakufanya, hakupiga kelele, hakulia kwa harufu ya risasi. Jamaa anafika kama kilomita 10, anashangaa, anajua mtoto, kumbe paka. Paka mwenyewe katulia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amani katika nchi yetu. Semeni amin. Ajalie Waislamu, Mwenyezi Mungu tufe tukimwabudu kwa amani na salama. Semeni amin. Ajalie familia zetu na Wakristo wote tuishi kwa amani katika nchi yetu. Semeni amin.